Wanajeshi hao 13 walikuwa wameshika doria katika eneo hilo kaskazini mashariki mwa Kenya, na muda si muda gari lao likalipuliwa na maafisa 5 kuripotiwa kujeruhiwa. Mmoja akapoteza maisha yake papo hapo, huku wengine 7 wakinusurika. Majeruhi hao walisafirishwa hadi hospitali kuu ya Garissa ambapo wanapokea matibabu. Ni tukio lililotokea kilomita 10 kutoka mji wa Mandera na mpaka wa Somalia. Idadi ya maafisa waliojeruhiwa au kuuawa mwanzoni ilitangazwa ikiwa ya juu kabla ya ukweli kubainika. Hata hivyo, katika msimu huu wa vita, propaganda inatumiwa vilivyo kukanganya wananchi, Al-Shabaab ikitajwa kuwa na historia kutumia mbinu hiyo. Jeshi la Kenya limeanzisha uchunguzi kubaini iwapo shambulizi hilo lilitekelezwa na Al-Shabaab au majambazi. Ni kisa kilichotokea punde tu baada ya Kenya kushambulia vituo viwili vya Al-Shabaab karibu na mji wa Badade. Ni wiki iliyopita ambapo magaidi hao walirushia bomu gari la polisi lililokuwa likisindikiza gari la Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, bomu hilo lilikosa kulipuka. Wanajeshi wa Kenya wamekuwa wakikabiliana na Al-Shabaab tangu mwezi Oktoba ili kukomesha hujuma ya kundi hilo dhidi ya Kenya. Isabella Kituri, KTN Leo.